Nikukaribisha sana msikilizaji wangu katika sehemu ya 6 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Mshangao. Katika sehemu ya 5 msimu wa pili tulikuwa tumeishia pale ambapo upande wa mwanadada mrembo Aryan Surdev Kapoor ilikuwa ni furaha kubwa sana kwake, na alikuwa akijua baadhi ya mabinti wenzake kama watatu hivi waliokuwa wanatembea kwa asili na bwana Logan, lakini kuchaguliwa yeye kwake kuwa pale ilikuwa ni ushindi mkubwa sana kwake. Na alipokuwa anataka kuachua mali za mtaalamu Logan, alifurahia uzuri wake wa asili, akafurahia ufundi wake wapo katika 18 ya mapenzi, akafurahia kujuana na mzee huyo ambaye alikuwa akimpenda hadi akimtolea machozi pindi alipokuwa anampa vitu vya kiutu uzima, akajikuta akitabasamu kwa furaha. Sawa kwa muonavyo, shida sina pesa taslimu ya kutosha hapa, ingawa nina imani naenda kupata pesa zaidi siku mbili tatu tu toka leo. Hivyo nakuachia nini Mr. Gunn? Ndio swali langu kuu. Akajikuta akiwa anaongea baada ya kukutanisha macho baina yake Mr. Logan na Mr. Gunn. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji katika sehemu iliyopita. Naongelea sehemu ya 5 msimu wa pili. Tuende pamoja katika sehemu hii. Simulizi imetungwa na Kaiche Musa, inasimuliwa nami director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia unakuwa unaipata ndani ya application inaitwa S Mix hapo ambapo kuna unaipata mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Au WhatsApp 0677062012. Tuende pamoja kwa burudani zaidi. Tutamsainisha mkataba wa kumwachia vile ambavyo vinaweza kuachwa bila tatizo kwa bibi hapa. Na katika vitu ambavyo tutaomba baada ya mwezi mmoja atatoa baadhi kumpa pengine mtoto wako au hata mke wa Mr. Gunn kwa itakayoonekana kwamba ni hali yake bibi hapa. Mwanasheria akaendelea kutoa ushauri aonavyo yeye kisheria itakuwa sawa. Wazo zuri pia. Akaingia kati Mr. Gunn na kusifu uwezo wa kimawazo kisheria kwa mwanasheria Charles. Okay, kumbuka Mr. Charles, mali ambazo anazijua Bi Zahara hazitahusika hapa, hizo zishakuwa riski kama ilivyo tu PGB na mali zake zote hatutaziweza. Kwa sababu kisheria hizi kitoka itabidi ipatikane na sahihi yake Bi Zahara. Akaongea Mr. Logan huku akiwa anatizama saa yake ya mkononi kwa sababu alikuwa akitamani kujua habari za kina Jeong na wenzake aliokuwa ameagiza jumba la nyoka Pentai Rimskepong. Kwa nini wamechukua muda mrefu bila kurudi? Na alikuwa amepigiwa simu na Mr. Michael kwamba Agent Kai yuko na Damia, hivyo hofu yake ilikuwa ni hofu kuu. Kila muda ulivyokuwa ukisogea bila kuwaona. Akawa anatamani maongezi yao yale yaishe upesi sana, waondoke akina gani ili apige simu kujua kinachoendelea. Kitu gani ambacho mkeo hakijui unachotaka kukitoa Mr. Logan? Akauliza Mr. Charles akiwa anafungua briefcase alikuwa amekuja nalo linalohusu mali za mteja wake. Nina nyumba 4 ambazo Bi Zahara hazijui. Nina magari 7 ambayo hayajui pia. Na petrol station moja ambayo sikuingiza katika kampuni kwa makusudi, hii nayo pia imepona, vikiwemo magari ya kubebea mafuta matatu, na vile pia sikuviingiza kwenye kampuni kwa sababu nilikuwa nimefungua kwa ajili ya huyu bibi hapa, ila sikuwa nimemkabidhi, na leo ndo siku mwafaka ya kumkabidhi. Mr. Charles, hebu toa hati ya hivi nilivyoorodhesha hapa katika karatasi hii. Akaongea Mr. Logan na kumkabidhi karatasi ya vitu alivyokuwa ameorodhesha kwamba angetoa kumpa Mr. Zayed Abdul Gan, ambaye alivyoorodhesha kwamba angetoa kumpa Mr. Zayed Abdul Gan. Akaongea Mr. Logan na kumkabidhi karatasi ya vitu alivyoorodhesha kuwa angetoa kumpa Mr. Zayed Abdul Gan, ambaye ilishindikana kumpa moja kwa moja, kupewa bibia mrembo wa Kihindi Miss Aryan Surdev Kapoor. Dodo likamwangukia bibi wa Kihindi, makaratasi yakasainishwa hapo na ikaonekanika alikuwa amepewa mali hizi mwezi mmoja uliopita. Ikiwa pia makubaliano kwamba Mr. Gani atapewa magari mawili mazuri aina ya Hummer na moja petrol tank moja baada ya mwezi. Baada ya pale furaha ilikuwa kubwa sana kati yao, ikiwemo mwanasheria ambaye naye aliambulia nyumba moja kati ya nyumba 4 za mzee Mr. Logan Patel. Hii nyumba anayoifanyia mkutano huu haikuwa katika hesabu kwa sababu alikuwa akijua Bi Zahara Logan ambaye muda si mrefu alitakiwa kufika hapo. Asante sana wote kwa kufika hapa. Alimaliza mkutano ule Mr. Logan kisha akawatoa kuwasindikiza nje ya jengo lile, huku furaha kubwa ilikuwa kwa Aryan ambaye alithubutu hata kutoa denda zito sana mbele ya Mr. Gunn na Mr. Charles kumpa mtu yule aliyekuwa na umri unaofanana babake Mr. Surdev Kapoor. Umemtunuku zawadi nzuri sana mrembo wako. Hongera sana kwa ukarimu wako Mr. Logan. Akaongea Mr. Gunn baada ya Mr. Logan kumvuta pembeni akiwa wageni wengine walikuwa wameshaondoka.
Nampenda sana huyu binti. Ningekuwa sina mawazo ya kukimbilia Irani basi ningehitaji kwenda naye huyu binti, lakini Irani ni nchi ya mke wangu Bi Zahara, sitaweza kabisa kwenda naye huko. Je, utakuwa unaona naye vipi sasa? Akahoji tena Gani. Nina mjengo Raos kule. Anaojua nitakuwa nikimhitaji basi tunakutana huko. Nimeshamuelekeza juu ya hilo. Akajibu Mr. Logan. Ah, leta habari. Akabadilisha maongezi Mr. Gani. Cha kwanza nahitaji utambue kwamba nimefanya mpango wa kukodisha boti ya kampuni ya uvuvi ya Ampang Fish Sales, ila itaondokea Klang Island. Hivyo mimi na watu wangu kadha walio muhimu zaidi tutaondoka kwa mafungu kutumia jahazi ya wavuvi wa hali ya chini sana ili kukwepa kushtukiwa. Tukiwa tumefika pale Klang Island tutaondokea pale, hivyo kazi ni kwako kuondoa doria ya vijana wako. Sawa sawa, kinachotakiwa wewe ni kunitaarifu tu muda ambao mtakuwa mko tayari kuondoka. Na je, unaposema kwamba watu wako muhimu tu unamaanisha kwamba kuna wengine ambao utawaacha? Hapana, watu wa muhimu ni wale ambao ni maarufu wanaojulikana wako PGB. Hii inatokana na kupunguza wasiwasi kama ikitokea tukawa tumekutana na doria ya wanajeshi wa maji, kwa sababu navyomjua waziri wa ulinzi hawezi kukuacha salama hivi hivi peke yako. Yule ni kimbelembele sana na ananichukia sana. Wengine wanatumia usafiri wa ardhini kufika kule zilipo mali zetu. Mkeo yuko wapi? Atafika hapa muda sio mrefu. Najaribu kumwekea wigo asionekanike anapokuja hapa, na ndicho ambacho kilichomchelewesha. Akaongopa Mr. Logan kama kawaida yake, kuongopa kwake huwaga ni sekunde tu. Muda umeenda sana, acha basi sisi tuondoke. Walinzi wangu wamechoka kuwa hapa. Tutawasiliana ukiwa tayari. Wakati huo huo mimi naandaa mazingira yako kama ulivyonielekeza. Waliagana na Mr. Gani akawa amewashtua walinzi wake waliokuwa wamejiweka kwa mbali wakiwa wanamsubiri, kisha akawa ameondoka na gari yao. Haraka Mr. Logan akarudi sebuleni ndani, akawa amechukua simu yake ikiwa tayari ilikuwa imetimu saa 4:05 usiku, akapiga namba ya Jong. Alipokuwa amepiga ile namba iliita sana kisha ikakatika hapo, akawa ameanza kupatwa na wasiwasi mkubwa sana. Akatoka na kuingia chumba kilicho na ngazi zinazoshuka kuelekea underfloor, akabonyeza kitufe kilichokuwa kimefichwa na fremu ya picha, kisha akawa amerudisha picha ile upande wa pili, ukuta ukawa umejiachia na kufanya mlango hapo hapo, akawa ameingia na ukuta ukawa umejirudisha kawaida. Yeye akawa ameshuka kufuata ngazi zilizokuwa zimemfikisha hadi eneo la wazi lililo kama nyumba ya kawaida. Sebule kubwa ambamo alikuwa amewakuta kina Mr. Nawazi Patrash walikuwa wamekaa wanaangalia runinga huku wakiwa wanakunywa vinywaji vya aina mbalimbali. Vipi bosi? Akakaribishwa kwa swali hilo kutoka kwa Mr. Guram Koresh. Nahisi jambo baya limewakuta kina Ugun. Akajibu kisha akasogea meza ya vinywaji akanyanyua mzinga wa kinywaji chake akipendacho Lucky Braille, kisha akajaza kwenye glasi. Imekuwaje kwani? Akauliza Ari Karim, bodyguard wake. Ni muda mrefu toka waende Pantai Rimsi, nyumba ya nyoka, hawajarudi na simu ya Jong haipokelewi, na wakati wakiwa wanaondoka hapa nilikuwa nimewaambia jinsi watakavyotakiwa kuwa makini sana safari yao. Akaongea Mr. Logan kisha akawa amekaa kwenye kiti. Walienda Jong, Ugun, Putram, Ramji na Bayari. Hebu pigeni namba za Putram hapo, mimi sina namba yake kwenye hii simu ninayotumia leo. Akamwongea tena kwa haraka Mr. Logan, wasiwasi ukiongezeka sana katika moyo wake na hisia zake zote. Ukija nipige mimi namba ya Putram. Akaongea na wazi Patricia ambaye kichwa kilikuwa kinamuuma sana mpaka alikuwa amemeza dawa kupunguza maumivu. Maumivu ya kichwa na hata vinywaji hapa hakugusa kabisa kwa sababu kulikuwa hakuna kinywaji laini. Alipokuwa amepiga simu iliita na kuwajulisha kwamba iko hewani na mpokeaji akawa amepokea baada ya miito kadhaa. Hello Putram, mko wapi? Akauliza kwa kasi na wazi bila kujali kichwa kilichokuwa kinamuuma. Njiani mkuu, tulichelewa kuondoka pale kutokana na mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha eneo lote la Kepong Metropolitan Lake, hata mtaa wenyewe wa Pantai Rimsi, ndicho ambacho kilichochelewesha mkuu. Efanyeni haraka kufika hapa. Bosi alikuwa na wasiwasi sana juu yenu. Akaongea Nawazi kisha akamekata simu. Wako njiani kurudi. Lete mpango unavyokwenda. Akaongea Nawazi baada ya kukata simu na kutupia swali kwa bosi wao. Nina wasiwasi na Wakorea. Sijajua kwa nini na wasiwasi nao. Akaanza kuongea Mr. Logan kisha akawa ameangalia watu wake ambao kwa kiasi kikubwa walikuwa wamepungua na kubaki watano tu mle ndani, kitu ambacho huwaga si kawaida anapokuwa na maongezi nao. Kwa mnavyoniangalia na hisi mnahisi kuhusu pesa Mko sawa? Kama kila mmoja anahisi hivyo, kwa sababu sielewi kwa nini wameingilia mpango huu kabla hata ya sisi kuwapigia simu kwamba wafike hapa tukiwa tumeshakamilisha mission.
Nahitaji kuona nao, lakini naomba katika mkutano huo tuwe makini sana, la sivyo inaweza kutokea jambo ambalo nalihisi mimi. Unahisi kwamba hawajaleta pesa zetu kama walivyosema? Akauliza Gura Mkareshi macho akiwa kayatumbua. Hisia zangu zinahisi hivyo, kwa sababu watu kwambia kwamba watakuja wakina Comrade Park kuja kuchukua wale watu. Tulikubaliana vizuri tu na watu wa intelligence wakiongozwa na waziri wa ulinzi wa nchi yao, akatuambia kwamba itatumwa ndege kisiwa cha Borneo baada ya sisi kutoa taarifa tayari tupo kwenye mapoli ya mboga ya Kuching karibu na mto Rajang. Ramani yetu ilikuwa inaonyesha hivyo. Sasa iweje wamewahi kufika hapa na iweje kiongozi wa misheni asitupe taarifa juu ya mabadiliko haya? Maelekezo marefu kidogo yakatoka kwa master plan, kisha kama ametoa sigara kwenye pakti ya karibu, akatoa kiberiti kidogo cha gesi kisha kama amemuashia bosi wake ili avute. Mke wangu anaye wao. Na nilipokuwa nimeuliza kwa nini walikuwa wamefika pale kwangu na kisha kuwakuta watu wa usalama na wao bila uoga wakawa wamewaua. Wamenijibu kwamba waliamua kumuokoa mke wangu baada ya kuwahisi wale watu si watu wazuri. Ni kweli wamenisaidia kutomuingiza mke wangu katika matatizo, lakini kwa nini walifika Istana Negara? Na kwa nini hawakuona mmoja kunipigia simu kwamba wanakuja kwangu kuonana na mimi? Kwa nini walikuwa wameamua tu kuja? Hadi maswali muhimu ambayo mtu mwenye akili lazima tu ujiulize kwa kina, kuna nini haswa hapa? Baada ya yote nilikuwa nimeeleza. Aliongea Mr. Logan huku sigara ikimsindikiza kwenye maneno yake. Mtu huyu kama nilivyotangulia kumuelezea hapo awali, alikuwa ni mtu mwenye ubongo unaofanya kazi vizuri sana. Ni vile tu katika kundi lake hakuwa na watu waliokuwa bright kwa kiasi chake, ingawa hapo waliomkaribia kumfikia, lakini si kwa uwezo wake yeye. Alikuwa na uwezo wa kufikiri kwa kiasi kikubwa sana na kuleta mwanga katika maono yake. Tufanyaje sasa? Maana tayari wametoa ujumbe kwetu kwamba wamekuja na pesa, wanahitaji kukabidhiwa watu wao ambao tunawashikilia, tukiacha waliyesema watashughulika juu yake. Alikarimu akawa ametoa lake huku akiwa anaweka miwani yake ya macho vizuri. Tuweke ulinzi wa sisi wenyewe baada ya kina John kufika hapa. Nitaita aje hapa kwa Bizara na pajua hapa. Nitawaambia kwamba awalete wakifika maongezi nitafanya nao tukiwa mimi na Wazi na Karim. Mliobaki hamtajitokeza machoni mwao. Mtakuwa mpo lakini mmejificha katika maongezi yetu, mkiona kwamba kuna tofauti tu mnatokea na tunaweka chini ya ulinzi. Akawasilisha lake Mr. Logan. Mpango mzuri, lakini kwa nini usimpigie kiongozi wa mission umuulize kipi ambacho kimefanya mpaka watu wake wawahi kuja kuona na mpuli badala ya kutusubiri kisiwa cha Borneo? Gura Mkaresha kameongea. Nimechat naye kabla Mr. Gani hajafika hapa, nilikuwa nikichat naye. Amesema kwamba wamewahi kuja kwa sababu wamehisi Agent Kai anatusumbua sana na anaweza akaharibu mpango. Hivyo wamewatuma watu akina Comrade Park kwa sababu watulinde tu juu ya mpango usiharibike na wao wenyewe kuongeza nguvu kwa mtu anayemhitaji. Sikuishia hapo, nikamuuliza kuhusu pesa, akasema zipo, tusiwe na wasiwasi, wanatembea nazo akina Comrade, hasa ukizingatia wao hawana akaunti kwenye benki karibu zote za hapa toka mgogoro wao na serikali ya hapa juu ya Wakorea Kaskazini. Miaka 5 walikuwa wameambiwa kwamba wanaishi na kufanya shughuli zao kisiwani Borneo bila kibali. Maelekezo marefu yakatoka kwa Mr. Logan katika kujibu swali alikuwa ameulizwa, kisha akawa amejipa mapumziko kwa kuvuta mikupuo kadhaa ya sigara. Basi nafikiri tusiwe na wasiwasi nao. Waite wafike hapa tufanye nao maongezi, kisha twendeni nao Putatani pamoja. Wakatukabidhi pesa yetu nao tuwape watu wao basi. Alikalima kama ameongea na kutupa macho kwa wenzake wote kwa zamu. Tayari Mr. Logan simu iliyokuwa ipo mkononi mwake kulia ilikuwa imezungusha zungusha kiganjani kwake na kame iamrisha ipige kwenye namba anazotumia Comrade Park. Halo, upande wa pili ikasikika sauti ya Comrade Park kama mtu aliyekuwa ameshtushwa usingizini. Park, mko wapi? Akauliza Mr. Logan. Sky City Hotel. Mkeo muda wote haishi kukuulizia tu kwa nini unatuweka hivi mpaka sasa hivi Mr. Logan Patel. Akajibu na kuuliza Comrade Park. Nilikuwa nataka kuweka mambo sawa. Hebu naomba kuongea na mke wangu maana mnanitisha kuwa mpo hotelini na mke wangu. Hamuogopi mke wa mtu Comrade? Logan, una wasiwasi kwamba tunaweza kufanya jambo baya na mke wako? Acha masiara yako bana. Hebu sicheleweshe muda, sema uko wapi tuje kwa maongezi ya kina zaidi. Comrade, nilipo kwa kukuelekeza siwezi kukuelekeza ukafika. Hebu mpe mke wangu simu ndo anajua nilipo. Akaongea Mr. Logan. Okay. Akajibu kifupi Comrade Park na mara kikapita kimya kidogo. Hello Logan. Sauti ya Bizarre ikaongea. Mzima mke wangu? Niko sawa wangu, vipi hali? Mimi niko sawa tu. Tupo matatizoni mke wangu kama vile ulivyokuwa umesikia, naamini una mengi ya kuniambia mama watoto wangu, lakini hatuna jinsi. Madaraja yametengenezwa ili viumbe visivyoweza kuruka kama sisi tuweze kuvuka.
Naomba nisiongee sana kwa sababu muda si mrefu utafika nilipo. Naomba uje nao hawa wa Korea. Sawa sawa. Na vipi kuhusu watoto? Nilikuwa nimewacha nyumbani na Sureshi, na kama sote hatupo itakuwaje juu yao? Usiwe na wasiwasi mke wangu, nitatuma tu watu wakawachukue kuja nao hapa tulipo. Okay, uko wapi hapo? Nipo kwenye nyumba yetu ya Kampong Ijok. Ongoza nao hao mje huku, kuna usalama zaidi na kila kitu, nitakuelekeza ukifika. Hawakuendelea zaidi, Mr. Rogan akawa amekata simu. Upande mwingine wa simulizi, Mr. Michael aliomba kwa Agent Kai aendelee kuwa nao baada ya kugundua siri yake ya yeye kuwa ni jasusi wa Ujerumani itakuwa inajulikana kwa Agent Kai. Hivyo alikuwa anataka kutumia uwepo wa ukaribu wake yeye apate kumdadisi Agent Kai kwamba anajua nini juu yake yeye Michael Jolam. Agent Kai aliweza kungamua kile alichokuwa anakiwaza Mr. Michael, lakini alikuwa anataka na yeye kujua mengi alionayo huyu mtu, hivyo akamkubalia, akafika naye mpaka Bazali Banting, nyumba iliyopo Rue Langat District, moja kati ya wilaya zinazounda jiji la Kuala Lumpur na kulifanya kuwa jiji kubwa sana lenye kilomita kibao za mraba. Mtoeni Damia kwenye buti pale, mrudisheni kwenye chumba chake alipokuwa. Hao tuliokuja nao naomba muwapeleke gereji ya magari na kuja kufanya nao mahojiano ili tujue ratiba inatupeleka wapi. Haraka alikuwa ameongea Agent Kai baada ya kuhakikisha geti likiwa limefungwa vizuri pindi alipokuwa ameshuka kwenye magari kuambia Miss Rebecca, Fernand na Mr. Michael na Heinsen. Rebecca ambaye alikuwa ni mchangamfu sana na alikuwa akipenda sana kazi iliyomkutanisha na Agent Kai, mtu ambaye alikuwa akisikia tu habari zake kutoka kwa watu walioko shirika la kijasusi la CIA. Kuimisi kwake kazi ya kwa vitendo pia kulimfanya awe tayari kwa lolote lile tu ili aendelee kuifurahisha nafsi yake ambayo ilikuwa ikisononeka kwa kukaa tu katika jiji la Kuala Lumpur akifanya kazi ambazo hakuwa akiipa kipaumbele kabisa, ingawa alikuwa akiifanya kazi kwa ufanisi mkubwa kiasi ya kwamba usingeweza kujua kama si kazi yake by the professional. Yaani alikuwa amefosiwa tu. Alifungua buti ya gari na kumwamrisha Damia atoke, kisha akampeleka kwenye chumba alichokuwa ameelekezwa. Aliporudi alikuta wenzake akina Haisi na washawapeleka gereji mateka wao. Dakika 5 mbele Agent Kai akawa ametoka alipokuwa ameelekea mkononi akiwa na kisanduku kidogo hivi cha plastiki. Hawa tunatakiwa waongee ukweli usiokuwa na uongo. Kazi inatakiwa ifanywe na moja kati yenu ambaye ana roho ya kukamua jipu ambalo halijaiva. Rebecca, nakupa hii kazi na hivi ndio vifaa vyenyewe. Akaongea Agent Kai huku akiwa anatabasamu, kisha akawa amempa kisanduku alichokuwa ametoka nacho nyumba kubwa. Kaka, sijafanya hivyo miaka mingi sana sasa, ni miaka 3 kwenye misheni yangu ya mwisho kwa vitendo nikiwa Counter Terrorism Unit, yani CTU. Akajibu huku akiwa anapokea Miss Rebecca. Kichwani mwa Agent Kai papo hapo moyo wake ulikubali mapigo baada ya kusikia kitengo kikuu kinachodili na magaidi cha Marekani kimetajwa. Akikumbuka aliwahi kuambiwa ya kwamba kuna mtu yumo CTU ndo umpa habari za watu wa usalama wanaotoka Marekani kuja Malaysia. Si lazima kuwatesa ndio waseme, mimi naamini kwamba wataongea tu bila mateso yote yale. Haisen akaongea kisha kama amechukua kile kisanduku yeye kutoka mikononi mwa Rebecca. Thank you monster. Piga kazi, mimi nitauliza maswali. Agent Kai akasema huku mkono wake wa kiume ukiwa kwenye bega la Haisen akiwa anampiga piga kukubali ujasiri wake, maana hata Agent Kai kwenye kutesa alikuwa hawezi sana, mpaka mtu awe amemchukiza sana ndipo uchukua maamuzi ya kutesa katika kusaka jibu muhimu kutoka kwa mateka wake au watuhumiwa wake. Na anapotesa waga anatesa kweli, yani kweli mpaka unaweza kusema labda yeye hajazaliwa na hana mtoto. Ndugu zangu, kama mnavyojua sisi hatuna tatizo na nyie, ila nyinyi mnaweza kuwa mna tatizo na sisi endapo kama hamtataka kutoa ushirikiano katika kile ambacho sisi tuliona kwamba ni tatizo, na ufumbuzi wa tatizo ninyi ndio mnatatua tatizo hilo. Sitapenda kuona mtu akipigwa hata kofi hapa, kwa sababu mimi si mtesaji kwa wasio watesi wangu, ila ni mtesi kwa mtu anayehitaji kufanyiwa utesi hata kama si mtesi wangu. Nahitaji mjibu maswali yangu bila hata kujizungusha zungusha. Akaongea Agent Kai kuambia watu walikuwa wamewateka kutoka inapojulikana kama nyumba ya nyoka iliyopo Pantai Ramsey Kepong Metropolitan Lake. Cha kwanza naomba nijitambulishe kwenu mimi kama mimi ili mjue mimi ni nani. Naitwa Agent Kai Hamisi, sergeant wa zamani wa kikosi cha US Navy Seals. Nimeeleza vyote hivyo kwa sababu mtu aliye katika purukushani za kijasusi au hata za kigaidi kama hakuwahi nisikia nilivyokuwa ni sergeant, basi wamenijua kipindi hiki nikiwa kama wakala wa CIA.
Nisipoteze muda, baada ya kunijua mimi, ningependa na ninyi pia muweze kujitambulisha kwa majina yenu na kwa nini tumewakuta nyumba ile yenye madhara ya mizigo pia. Agent Kai akaongea kwa akiwa anawalazimisha mateka wale wamwangalie usoni kwa kushika videvu vyao, na kwa kuwa walikuwa wamepigishwa magoti aliwaelemea kidogo kuweza kufanya hivi. Jamaa wakajitahidi kujilazimisha kugeuza shingo zao kuangaliana kutoka kwenye mgandamizo wa viganja vya Agent Kai. Mnaangaliana nini? Naomba mjibu maswali. Nimesema kama mnapenda miili yenu, mnaangaliana nini? Naomba mnijibu maswali. Nimesema kama mnapenda miili yenu mnatakiwa kunijibu maswali. Ala! Akafoka Agent Kai kisha kama amewasukuma sura zao. Naitwa Brihani Mohsen. Haraka kaongea mmoja wao ambaye ilikuwa ni jina la uongo kwa sababu alikuwa akiitwa Jiong, mtu ambaye aliwahi kutoa ahadi kwamba lazima amuue kwa mkono wake Agent Kai, tena kwa kumpa mateso makali baada ya Agent Kai kwa alikuwa amemuua mdogo wake aitwaye Jack kwenye jengo lilomkaribisha Agent Kai lililopo na Daugoff. Na wewe unaitwa nani? Acha jeuli, mimi sio mtu wa kawaida. Kama unaona wa kawaida basi unakosea sana ndugu yangu. Akabadilika sura Agent Kai akawa kama si yeye usoni. Simrani Khan. Na Simrani Khan, naitwa Simrani Khan. Akajibu kwa staili ya kupayuka ili kumpunguza hasira Agent Kai, na yeye pia akawa amedanganya kwa sababu alikuwa akiitwa Putra Mramji. Shenzi, sura zenu zimenidanganya. Mmenipa majina ya uongo bila kuwa makini na macho yenu, lakini sijali juu ya hilo kwa sababu uongo wenu si kitu kwangu. Rebecca, kamlete Dami hapa. Nimegundua hawa wajinga wanataka kutuletea ujinga. Sasa kabla ujinga wao haujavuka mfereji, nataka iwagharimu. Kama mchawi Agent Kai, kama ilivyo ada kwake kwenye mambo haya mengi, alikuwa ameng'amua udanganyifu wao, hivyo akawa ametoa angalizo kisha akamwagiza Rebecca amfuate Damia. Jamaa walishtuka sana kusikia jina la Damia na anatakiwa aletwe pale. Hofu yao anaweza kuwachoma kwa sababu hajui kinachoendelea. Wakawa wametizama kwa kuibia na sura zao zikawa zimehisi machoni mwa waliokuwa wanaangalia kwamba sura zilizokuwa zimesawajika na vijasho vikaanza kuwaporomoka kama wako katika afya aina moja. Mlifuata nini pale? Na wako wapi wenzenu wengine mlio nao shirika katika kundi lenu? Akatoa maswali mawili tena Agent Kai. Wakati huo huo akina Haisen wao walikuwa wamesimama pembeni wakiwa wanashuhudia kinachoendelea. Tulifuata vile ulivyochukua kwenye gari yetu uliotukutana nayo wakati mnatuvamia. Kimeo chake kikamdunda, na licha ya baridi iliyokuwa inatokana na wingu la mvua, lakini aliyekuwa anajibu swali hili Putra Mlamji, kijasho kilikuwa kinamtiririka zaidi ya mwenzake. Baba la Kindili. Unajibu nusu nusu mzee. Jibu la swali la pili. Wenzetu wengine hatujui alipo. Akadakia Jiong, mtu ambaye alikuwa amesababisha Putra Mlamji adanganye jina baada ya yeye kuanza kwa kudanganya lake. Sitaki ujibu wa mshenzi. Akafoka Agent Kai kisha kibao kikali kikatua kwenye shavu la Jiong. Pwa! Pumbavu wewe. Alafu ujue nimekukumbuka mshenzi mkubwa shoga wewe. Nilikuona kule kwenye gorofa yenye jimu yenu eh. Yaani nitakuumiza, nitakumwaga damu kaka. Alifoka kwa sauti Agent Kai huku Jiong shavu likiwa linawaka moto na hasira kali zikimpanda kitamani ainuke kupigana na Kai. Wewe ulisema unaitwa nani vile? Akaongea tena akimzubaisha Putra Mlamji, hasa baada ya kugundua kwamba mtu mzima huyu wa Kihindi ana kauoga fulani hivi katika akili yake na kutetemeka kwa mbali kuliko kunadhihirisha kila mmoja pale. Naitwa Simrani. Unaitwa Punini? Wewe sio Simrani, unaongopa na aliyekufundisha uongo ni huyu mwehu hapa. Potezea kwa sababu muda sio mrefu atakuja ndugu yenu anayewajua na kutuambia majina yenu ya ukweli. Jibu swali langu, wenzako wako wapi? Unamaanisha wenzetu kivipi mkuu? Hakujibu swali, akauliza swali. Yuko wapi Mr. Logan Puteri mdau? Ndio swali la msingi ambalo unaotakiwa kunijibu hapa. Akakazia hapo Agent Kai. Hatujui yuko wapi mkuu. Akajibu Putra Mlamji aliyejipa jina la Simran mbele ya watu wanne waliokuwa wanasikiliza, na wakati huo huo Rebecca alikuwa anafika akiwa kaongozana na LG ambaye mikono yake ilikuwa imefungwa kamba ya waya. Hivi vitu mlivyokuwa mnavifuata kule nyumba mnayoita nyumba ya nyoka mlikuwa mnapeleka wapi? Aiseni akaingilia na kuuliza swali. Bosi, samahani, acha niwaulize maswali machache kidogo hapa. Akaomba Aiseni baada ya macho yake kugongana na macho ya Agent Kai. Haya pu, jibu swali la mtaalamu hapa. Agent Kai ameongea kisha akajiweka pembeni kidogo akimpisha Haiseni asimame mbele ya mateka wao. Tulikuwa tunapeleka kwa bosi huyo aliyemsema mkuu hapa. Akajibu Putram huku akiwa anamtizama Jiong ambaye alikuwa kafura kwa hasira zilizokuwa kuu hasa kwa adui yake aliyekuwa amemwapia Agent Kai. Ndio hamjui hapa panapowasubiri. Alituambia kwamba atatuelekeza wapi tutamkuta.
Maongezi yalikatizwa na Agent Kai alipokuwa amesogea pale huku akiwa amemshika mkono Damia. Damia, malkia wangu, hebu naomba nitajie jina la huyu mtu hapa. Akasema ghafla sana kwa mtu kutarajia kama litakuja swali hilo hapo. Jiong, anaitwa Jiong. Akajibu bila hata kufikiri na kufanya moyo wa Jiong kudunda mdundo mkubwa sana. Agent Kai akatabasamu kisha kwa kasi ya umeme alifyatua kibao kikali sana kikatua kwenye uso wa Jiong, ambaye licha ya kutaka kurudisha nyuma sura yake, maumivu makali yaliyoambatana na nyota nyota alikuwa amemvagaa usoni mwake na uso wote, kwa kuwa alikuwa anajifanya kwamba ni nunda, aliguna tu uso ukafura hasira, akatamani jipanguze usoni kujipoza, lakini mikono yote miwili ilikuwa imefungwa barabara kwa nyuma. Akarusha mate kama nyoka swila kuelekea usoni kwa Agent Kai ambaye alikuwa ni mwepesi. Akasogea pembeni kasi, mate alipita papo hapo, akamtwanga kibao kingine alichokuwa amekivuta kwa nguvu kali kikatua barabara kwenye shavu la kushoto la Jiong, ambaye alijikuta anadondoka kiupande upande kutokana na uzito wa kibao cha mtaalamu Nunda. Akaguna na kutukana kwa lugha ambayo kwa pale walioelewa ni Haise na Damia tu. Agent Kai akamsogelea. Alikuwa amedhamiria kumfunza adabu, ikiwezekana amtoe roho ili amogopeshe Mwindi Putra Mlamji. Inuka Rafa wewe, inuka. Na pia akaongea Kiswahili alichokuwa naamini kwamba hakuna anayekijua pale, na kufanya hata vijana wake wa CIA akiwemo Mr. Michael kumtazama huku wakiwa wanatabasamu. He bana Kazi ipo. Alimuinua Jiong kutoka pale chini kisha akamfungua kamba alizokuwa amefungwa mikono ikawa iko huru. Tupambane, ukinishinda nitakupa nafasi uniue. Yaani hawa waliopo hapa walio upande wangu nitaomba kuachia nafasi hiyo, na nikikushinda na kuvunja shingo yako huku ukiwa unajiona, maana huna faida kwetu mjinga wewe. Kwa hasira Agent Kai kaongea na Jiong, akaona hii ndiko nafasi kwake, hasa ukizingatia alikuwa anajiamini sana kwenye mapigano ya ana kwa ana na mwili wake ulimfanya ajione kwamba yeye anaweza kupigana na yote yule. Umejitafutia matatizo, maana ulimuua mdogo wangu mpendwa na nikawa nimeahidi kwamba nitakuua kwa mkono wangu tena kwa mateso makali sana. Mungu amekuleta nitimize ahadi niliyokuwa nimeahidi maiti ya mdogo wangu. Narudia tena, utajutia mtu mweusi wewe. Na sitajali nikisha kumaliza wenzako wakiniua au kukutetea, maana itakuwa nishatimiza wajibu ambao nilikuwa nimeahidi kwamba lazima uonje kipigo changu ikibidi nikuue. Akaongea kwa Kiingereza fasaha kabisa Jiong, kisha kama amepiga hatua mbele kusogea karibu na Agent Kai. Ngumi zilikuwa zimeshakunjwa pande zote mbili. Wengine wakifurahi kinachoenda kutokea pale tena bila malipo, wakawa wamejipanga pembeni kuangalia wababe waliokuwa wameamua kupimana ubavu. Jiong alisogea kasi kama mbogo alimjeruhiwa, alikifikiri kwamba Agent Kai labda atatishika na kurudi nyuma, lakini alishangaa anayemsogelea amesimama pale pale, hivyo ikambidi yeye asimame na kutisha anataka kupiga ngumi mkono wa kulia, ilo Agent Kai alingamua naye akamtisha, kisha akabonyea kidogo kama anamsogezea uso hivi. Jiong akarusha ngumi kali sana iliyokuwa imevuma kama kimbunga mtaalamu. Agent Kai kainama kwa kasi, kila mmoja alijua ngumi ile imetua, lakini ikakuta hewa. Na kwa kuwa ilikuwa imepigwa ngumi chochote kile ambacho ingelikutana nacho ilimfanya Jiong ayumbe kama mlevi. Hapo Agent Kai akacheza na fursa, akamchapa futi moja la goti sehemu za siri na kuyapasua makende ya Jiong ambaye alipiga yowe kali sana la maumivu na kosa. Likafuata jingine kwa kuinamishwa chini, alijikuta akipigwa vitu viwili vilivyokuwa vimeingia kwa mara moja. Ilikuwa imekita kiwiko kipepsi cha kichogo na futi goti la mguu wa kushoto likatua barabara kwenye paji la uso na kumchana sehemu kubwa ya paji la uso. Makofi yalisikia kutoka waangaliaji walikuwa wamefuatiwa na vicheko vya chini chini. Jiong alijikuta giza lilikuwa linatanda machoni, nguvu zikiisha, koo lake lilikuwa limekauka na pumzi kukata, kisha nyota nyota machoni, licha ya kwamba alikuwa kafumba macho, na papo hapo akadondoka kama mzigo. Mapigo matatu yalimpoteza bingwa wa kunyanyua vitu vizito wa Malaysia aka Mr. Malaysia miaka kadhaa iliyopita na bingwa wa ngumi bara la Asia miaka mitatu iliyopita. Upande wa Agent Kai na ilikuwa ni kumtisha tu Putra Mlamji aweze kujibu kila kitu vizuri. Alinama na kuivunja shingo ya Jiong kwa kuizungusha shingo kwa kasi na ufundi. Israel mtoa roho akapita kasi na kuichukua roho ya Jiong. Akawa katanguliza jina la utambulisho kuitwa marehemu Jiong. Mwili wako ulikuwa unatisha sana, nikaogopa mkuu. Unaweza kuwa unataka kujitia majeraha tu kadha kadha, kumbe hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Sekunde 10 haijafika kamfuata mdogo wake aliyekuwa amemwahidi ujinga bila hata kujua kwamba Agent Kai sio level hizi, ni level zingine kabisa. Rebecca kaongea akionyesha ishara mikono kwa mbwembwe kweli kweli, na wote waliopo pale wakacheka kwa pamoja kwa sauti. Huyu aliyebaki asipojibu vizuri litamkuta zaidi ya hili. Agent Kai kaongea huku uso wake ukianza kusawajika kuondoa hasira aliyokuwa nayo. Pu, na wewe jina lako nilikuwa umesema, maana yupo anayekujua, hivyo sema ukweli, wewe ni Pu na si Simrani, si ndio?
Haya baba, uwanja wako. Akasema Agent Kai. Putra Mlamji alikuwa ni mtu wa makamo wa umri unaokaribia miaka 55, hivyo ni mtu mzima, ingawa amepitia jeshi akiwa ameachia akiwa ni lieutenant colonel katika jeshi la India. Naitwa Putra Mlamji. Samahani mkuu kwa kudanganya, mimi si kama nilikuwa nimependa kusema uongo kudanganya jina langu. Nilifanya vile kwa sababu mwenzangu alikuwa amedanganya hivyo, nami ikanibidi nifuate tulichokuwa mkifanya. Akajibu Putra Mlamji huku ujasiri wake wa mwanajeshi mstaafu ukiwa haupo kabisa. Kifo alichokufa kijana Jion kilimwogopesha yeye mtu mzima, na hasa kumuona aliyeua akiwa ajali kama katoka kutoa uhai wa mtu dakika chache zilizopita, tena kwa kasi ambayo kwake yeye toka akiwa jeshini nchini India hakuwahi kushuhudia mtu akiuliwa kwa kipigo kwa kasi ile ya ufundi, tena muuaji akiwa kasimama eneo hilo hilo bila kusogea nyuma au kwenda mbele. Una familia? Agent Kai akamuuliza tena. Ndio mwanangu, ninayo. Akajikuta akiwa anamuita Agent Kai mwanae. Ili baba bwana la Kihindi lilikuwa limejaa kimazoezi ya kunyanyua vitu vizito katika kuweka mwili wake sawa. Unataka kuiona familia yako? Ndio mwanangu, nahitaji kuiona familia yangu tena. Mke wangu amejifungua wiki mbili tu mtoto wangu wa mwisho. Akajibu tena, watu wakacheka kwa sauti kwa jibu alilokuwa ametoa, huku macho yake akionyesha jinsi alivyokuwa anajutia kuwa pale katika hali kama ile. Nakupa nafasi urudi kwenye familia yako. Umri ulionao sio umri wa kukimbizana na vijana katika masuala ya kiuhalifu tena wewe ukitumwa na mtu aliye umri sawa na wewe tu, au unakosea mzee wangu nachokisema hapa? Alianza kwa kumleta alipokuwa anataka, kama ilivyo ada kwa Agent Kai kujua jinsi ya kuongea na wahalifu wa aina mbalimbali, na wakafuata anachokuwa anakitaka. Ni shetani tu mwanangu, tafadhali nisaidie, msinizuru, mimi nipo tayari kutoa ushirikiano kwa sababu hakuna faida nikaficha chochote kile kisha nikawa nimeiacha familia yangu inayonihitaji kwa sana katika siku chache za kuishi kwangu duniani. Nafasi ipo kwenye mikono yako kuamua unataka tukuweke kizuizini sisi kama sisi kwa siku mbili tatu, tukimalizana na wenzako tukuachie, au uamue kuleta jeuli kuficha uyajuayo kuhusu tunachotaka kukijua. Sitaruhusu uende kuendelea kuishi na familia yako kama hautajibu tunataka kuyajua. Je, upo tayari kuwa mkweli kwetu? Akaongea Agent Kai. Kisha akamwangalia Dami ambaye alikuwa akitaka kuongea kitu, kisha akamruhusu aongee. Mr. Putra Mlamji akaita Damia na wote akaangaliana. Na Mweleji akaitikia Putra Mlamji. Mimi nipo kizuizini, nimeiacha familia yangu bila sababu ya msingi, ingawa upande mwingine nina sababu ya msingi kwa sababu ya kushiriki mambo karibu yote ya kihalifu nikiwa na kundi lenu. Najutia kuwa hapa, lakini inabidi niwe hapa ili hawa CIA kufanikisha lengo lao la kuwapata watu wao. Kiukweli mimi binafsi natamani leo kesho Mr. Logan akamatwe, hii kesi ikaisha kwa Marekani kwa kapata watu wao, na mimi nikarudi zangu kuendelea na maisha yangu kama alivyokuwa ameniahidi kaka hapa. Laiti kama ningelikuwa najua wapi walipo wale wanasayansi tunaotaka kuwauza kwa Wakorea, basi ningelengesha waende wakawafuata, lakini ukweli sipajui ni wapi. Nachojua ni kwamba huko Putatan mkoa wa Sabaha, lakini eneo gani ndo sijui. Ninachokuomba mzee wangu, embu funguka kwa watu wa CIA kila unachokijua, maana wewe ni mmoja kati ya watu wa karibu kabisa wa Mr. Logan. Unajua michongo yote inavyoenda. Hebu kuwa muwazi ili msamaha wako upite na msala ubaki kwa kina Logan wenyewe. Ukweli nimechoka na utumwa huu hapa, nataka nitulie na familia yangu na naamini na wewe pia ni hivyo hivyo Mr. Putram. Risala ndefu iendayo kwa Mr. Putra Mlamji ilitoka mdomoni kwa damu ya AKA LG, risala iliyokuwa imekita kwenye masikio ya mzee huyu wa Kihindi na kumsawajisha akifikiria mke wake, watoto na wajukuu zake. Akaona kwamba uhai kwake ilikuwa ni muhimu sana. Sura ya Jong akiwa mzima akicheka wakati wapo katika uhuru wao ikamjia, ikaja na sura ya wakati alikuwa anapewa kipigo kikali sana, akitoa yowe iliyokuwa imesikika kama mwangwi masikioni mwake, ilimfanya afinye macho yake kwa uchungu, kisha akainua uso wake kumwangalia Dami aliyekuwa amesimama mbele yake, huku naye akiwa kafungwa mikono yake nyuma kama yeye alivyokuwa amefungwa. Alikutana na uso uliokuwa umeloa machozi ukilia kwa uchungu sana, naye akajikuta machozi yakiwa na mlengalenga. Damia akaita Mr. Putram. Abe Mr. Putram, niko tayari kusema walipo sasa hivi akina Mr. Logan, ila sijui kama wanaweza kuwa wapo mpaka sasa hivi kwa sababu tuliacha vikao vya maandalizi ya safari vikiwa havisimami, vikifanyika kwa mwendelezo wa bandika bandua. Kinachotakiwa ni useme tu walipo. Kaka hapa na watu wake waende, watajua tu kwa nini ambacho kinaendelea. Akasema kwa sauti ya msisitizo Elojina. Mara simu ambayo ilikuwa ipo kwenye pochi aliyokuwa ameivaa begani mwake Rebecca iliita. Pochi hii alikuwa ameweka simu ambazo alizichukua kwa wale marehemu waliokuwa wamewaua nyumba ya nyoka na hawa waliokuwa wamekuja nao huku, hivyo alikuwa na simu 4 katika pochi yake.
Haraka kaitoa pochi na kushika mkononi ikiwa bado inaita. Hii simu ya nani? Rebecca kamuuliza Mr. Putram Ramji huku akiwa anamuonyesha. Simu hii ilikuwa ya mmoja kati ya watu ambao mliowapiga risasi kule Pantai Rams. Akajibu Putram. Soma jina la mpigaji afu tuambie nani anapiga. Rebecca tena kama ameongea haraka na kioo cha simu kikawa kimesogea hadi mita chache ya uso wa Mr. Putram. Anapiga bosi. Amesevu jina la bosi kwa kibahasa Melayu. Hii ni simu ya Jiong huyu hapo aliyeuliwa na mkuu hapo. Akajibu Mr. Putram na simu ikawa imekata baada ya kuita tu bila kupokelewa. Tusubiri apige kwako kisha utapokea na kumwambia kwamba mpo njiani kuenda walipo, mshatoka nyumba ya nyoka na kilichowachelewesha ni mvua kubwa ilikuwa inanyesha kule Pantai Rams. Hapo utajua kama bado yuko kwa aliko. Akadai agent Kai ambaye alikuwa yuko kimya kufuatia maongezi ya dakika hizi wakati simu ikiwa inaita. Naomba utueleze mpango unavyokwenda kuhusu kila ambacho unachokijua katika kundi lenu kwa kipindi hiki unachosema kwamba mlikuwa katika mkakati mzito wa kujipanga kuelekea Putatan. Akasema tena Agent Kai kumwambia Mr. Putram Lamji. Kwanza naomba unihakikishie kiahadi kwamba nitakapokuwa nimepasua kila kitu basi sitakuwa mhalifu tena mbele yako na utaniachia huru nitakapokuwa nimetimiza wajibu huo. Ni hicho naomba kwanza kutoka kwako mkuu. Akaongea Putram huku macho yake yakiangalia na Agent Kai. Na kuahidi sita kukabidhi kwenye vyombo vya hapa vya usalama na hata vya nchini kwangu. Hii ahadi hata kama nitafia mapambanoni leo kesho, basi hawa unaowaona hapa watafanya kile ambacho mimi nasema hapa nikiwa nakuahidi. Agent Kai alikubali ombi la Mr. Putram Lamji ili wapate kile ambacho anachokihitaji. Nashukuru sana ingawa sina hakika maana nyie watu wa usalama hasa majasusi hamuelewekagi. Putram Lamji alikubali kufunguka kwa shingo upande tu mbele ya majasusi wanne wa CIA na msaidizi wa mwanadiplomasia ambaye ni wakala wa idara ya ujasusi ya Ujerumani. Aliweza kuelezea kila kitu kuhusu ofisi ya PGB na mipango yao ya siri, ikiwemo kuwaambia jinsi walivyokuwa wakiutegemea msaada mkubwa sana wa kumtia mkononi mwao Agent Kai kwa msaada wa Mr. Michael aliyekuwa yupo hapo naye akisikiliza. Pia aliweza kufunguka juu ya kufika kwa majasusi wa Korea Kaskazini kama kuongeza nguvu katika kufanikisha dili lao, kwa mujibu wa yeye kumsikia Mr. Logan Puteli akisema juu ya majasusi hao. Kwa hiyo mpango huu umeratibiwa na mtu aliye Marekani? Akauliza Agent Kai baada ya Mr. Putram Lamji kupumzika kuongea akiwa ameongea kwa dakika zipatazo 10 na ushehe hivi. Kwa mujibu wa maelezo ya Mr. Logan, aliwahi kutuambia hivyo tukiwa tuko mimi na Mr. Nawazi Patrash ambaye ndiye msaidizi wake katika misheni ambazo hazihusiani na biashara ambazo zipo kihalali kwetu na Mr. Guram Karesh. Hawa watu wawili ni watu wa kuaminiwa sana na Mr. Logan Putel, akiwemo bodyguard mkuu wa bosi aitwaye Ari Karim. Akajibu Mr. Patram. Ulishawahi kusikia jina la huyo mtu kutoka kwa Logan? Swali akampiga swali jingine. Sikuwahi kumuuliza hata mara moja, ila nishawahi kumsikia akiongea naye kwa simu tukiwa tuko ofisini kwake. Ni marafiki wakubwa sana na inaonyesha kwamba anafanya kazi katika vyombo vya usalama huko Marekani. Damia, agent kaka mgeukie Roji kwa kumuita. Naam kaka. Adabu ilikuwepo kwa Damia nyie. Yaani kutoonana na mwanae kulimfanya we mpole sana. Huyu anayeongelewa na Putram ndiye yule wa Counter Terrorism Unit. Ndio ni yeye. Ukimpata Logan mwenyewe na kumminya kisawasawa atakueleza tu kwamba ni nani, maana mara nyingi waga na chat naye kwa email na kuongea naye ni nadra sana. Ushawahi kutumia akaunti yake ya email wewe kama wewe ukiwa kama mkalimani wake mkuu? Nishaitumia, lakini nywila aga naingiza mwenyewe kwa asili sana na kupa usome tu kile ambacho anachokitaka yeye, lakini kwa kuwa huyo mtu wa CTU alikuwa akitumia Kiingereza ambacho na yeye hutumia, hakuwahi kunipa kusoma barua pepe zake anapowasiliana naye, hivyo sikuwahi kabisa kupata jina lake. Ulishawahi kufika Putatani walipo mateka wenu? Akaachana na Damia na kumrudia Putram. Sijawahi kufika, na kipindi hiki ndio ingekuwa mara yangu ya kwanza kufika kwangu huko. Kabla hawajaendelea, simu nyingine iliyokuwa kwenye pochi ya Rebecca ikaita, imtetemesho ni vibration, na haraka sana Rebecca kama ameitoa na kuangalia kioo, kisha akageuza kioo kile kwa Putram. Simu ni ya nani? Rebecca kama amemuuliza. Yangu. Anapiga na wazi Patrash. Embu mpokelee afu iweke loudspeaker kisha mwekee sikio niongee. Nafikiri wanataka kujua mko wapi baada ya kupita muda mrefu bila nyie kufika walipo wala hata kuwapa mrejesho. Wakikuuliza mko wapi, waambie kwamba mko njiani mnakaribia kufika. Haraka Agent Kai kama amedakia maongezi yao na kuelezea nini ambacho kifanyike. Rebecca kama isugua kioo kupokea, kisha kama bonyeza alama ya speaker kuruhusu simu ile iwekwe loudspeaker, alafu akasogeza karibu na uso wa Mr. Putram Lamji. Hello Putram, mko wapi?
Upande wa pili kasikika kuuliza, njiani mkuu. Tulichelewa kuondoka pale kutokana na mvua kubwa ilikuwa inanyesha eneo la Kepong Metropolitan Lake, hasasa mtaa wenyewe ule wa Penta Rems. Ndicho kimetuchelewesha sana mkuu. Akajibu bila hata kufikiri sana Mr. Putra Mlamji. Kwa nini mlikuwa mpatikani na hata sasa hivi mwenzio hapokei simu yangu? Akauliza Mr. Rogan. Hatukuzima simu zetu, nafikiri ni mtandao tu. Fanyeni haraka basi kufika hapa. Bosi alikuwa na wasiwasi sana juu yenu. Upande wa pili ukasikika tena kisha akamekata simu. Tunataka kwenda huko pwani ya Kampong Ijoku Selangoli kuwawahi Mr. Logan na wenzake. Hapa itabidi abaki mtu na hawa watu. Mr. Michael, asante sana kwa kuamua kujitolea kuwa nasi mstari wa mbele, lakini ilipofikia naomba urudi ukaendelee na majukumu yako tu. Kwa nini Agent Kai? Mr. Michael akauliza, maana hakutarajia kama ataambiwa kitu kama hicho. Kazi sana. Nafikiri sio vizuri mwanadiplomasia wetu kwenda nasi huko. Wewe ukipatwa na tatizo tutaulizwa sisi kwa nini tulikuwa tumeruhusu ukaenda nasi sehemu ya hatari. Hapo utatuharibia kabisa kazi, hasasa mimi nitaonekana ni mzembe kazini. Akajibu Agent Kai. Hakuwa anamtaka Mr. Michael hata afike hadi huku Bazari Bunting, lakini alikuwa anataka akimaliza kazi ndio amchome kwa serikali ya Marekani juu ya kwamba Mr. Michael ni jasusi wa GSIS aliyepachikwa kufanya kazi ya siri katika serikali ya Marekani kwa kutumia fursa aliyokuwa nayo ya kuwa mzaliwa wa Marekani, kama tulivyokwisha kusikiliza sehemu zilizopita juu ya Mr. Michael. Kweli Mr. Michael inatakiwa iwe hivyo kama anavyosema bro hapa. Haiseni akatumbukiza wazo na mara akasikia mlio wa gari kwa nje ya geti la nyumba hii. Fernandez, fungua geti, balozi amefika hapa na ana maongezi nasi haraka sana. Agent Kai ameongea haraka, alikuwa akijua ujaji wa Captain John C. Lebrons, huku Bazari Bunting kwa kuwa alikuwa akichati naye kwa message. Alimuomba aje amchukue Mr. Michael akawekwe kizuizini ubalozini mpaka kazi hii itakapokuwa imeisha. Mr. Michael mwenyewe kusikia ubalozi ndio alikuwa amefika pale kulimuogopesha sana, alikuwa anahisi kwamba kuna kitu hapo. Haraka Fernand akamepokea remote ya geti kutoka mikononi mwa Agent Kai, kisha akamesogea lilipo geti na kuamrisha kwa remote lifunguke. Lipo limefunga kweli, gari aina ya Chevrolet rangi nyekundu iliingia kasi. Ni gari ambayo Mr. Michael alikuwa akijua fika kwamba ni gari binafsi ya balozi atembeapo bila msafara wa walinzi wake. Karibu balozi. Sauti tatu zikagongana kusema, huku ikiwemo Agent Kai, Rebecca na Hysen, baada ya balozi Captain Jones Lebrons kushuka ndani ya gari akiwa ameongozana na wanaume watatu waliokuwa wamevaa kijeshi, mavazi ya valiwayo na walinzi wa balozini kwao. Asante sana vijana wangu, mnaendeleaje na kazi? Akajibu na kuwauliza huku macho akiwa na kaza kumwangalia mtu aliyekuwa amepigishwa magoti akiwa kafungwa mikono nyuma, Mr. Putra Mlamji. Tunaendelea vizuri na umefika wakati mwafaka, maana ndo tulikuwa tunataka kutoka kuelekea eneo la kazi. Kama nilivyokuwa nimekujulisha kwenye message nilizokuwa nimekutumia kwamba Mungu akipenda kesho tunaweza kuwapata watu wetu, kwa sababu sasa ni uhakika wote wako salama salimini. Akajibu Agent Kai kwa niaba ya vijana wake. Vizuri sana. Nimeongea na makamu wa rais wakati niko njiani na kuja huku Vizuri sana. Nimeongea na makamu wa rais wakati niko njiani na kuja huku. Alikuwa amenipigia simu nimueleze, nikamuelezea mengi sana ambayo alikuwa anataka kuyajua. Akasema pia ameongea na waziri mkuu wa hapa, kwa kuwa waziri mkuu alikuwa amempigia simu baada ya mimi kumaliza maongezi naye na kumpa mkweli wa taarifa zilizopo ambazo umenipa Agent Kai. Makamu wa rais amesifu sana kwa hatua ulizokuwa umefika na hata hawa vijana walioingia kukusaidia kumalizia hii kazi anawaombea sana kwa Mungu wakawe majasiri na wazalendo kwa nchi yao kama ulivyo wewe Agent Kai. Nitampigia simu mimi asubuhi kuongea naye, maana nilikuwa nimeona message yake ya barua pepe, lakini muda mwingi niko busy kutafakari iweje, hivyo sijapata kabisa muda wa kujibu ile barua pepe, na naona ni vizuri kama nikimpigia kabisa. Okay, nimeleta silaha za kuwasaidia katika kazi mnaenda kuifanya usiku wa leo, hivyo nisiwacheleweshe. Patrick na wenzako, shusheni mizigo tuliokuja nayo hapo. Akaongea balozi, kisha kama mgeukia Mr. Michael baada alikuwa anaitwa Patrick na mwenzake kufungua milango ya Chevrolet ili kushusha walichokuwa wameelekezwa. Mr. Michael, vipi hali? Balozi akamuuliza Mr. Michael. Safi tu balozi. Niliamua kuwasupport vijana kwa nao bega kwa bega. Akasema Mr. Michael huku akiwa anajilazimisha kutabasamu, mikono akitupa kuzuga. Sawa sawa, ni jambo zuri ambalo ulikuwa umeamua, lakini hatuwezi tena kuruhusu wewe ukawa karibu na vijana wetu hawa kwa sababu za kifundi, si salama wewe kuwa nao karibu. Akaendelea balozi na kukatizia baada ya Michael kuingilia kwa kasi. Kivipi kapteni, mbona sikuelewi balozi wangu?
Mr. Michael alikuwa ameunda sura kuonesha yupo kwenye mshangao sana, ingawa alikuwa anahisi jambo toka Agent Kai alipokuwa ameenda kwake na kumchukua kwa staili ya tofauti, licha ya kwamba hakufunguka, lakini alikuwa anahisi kuna kingine ambacho kinaweza kuwa chenye surprise kwake. Upo chini ya ulinzi kuanzia muda huu. Kwa sauti ya taratibu ilikuwa imevuma mpaka masikioni mwa Mr. Michael kama mwangwi, balozi akawa ameongea, kisha kwa kasi wale walinzi alikuwa ameongozana nao kama amemsogelea mmoja, akainua bastola lake na kumwelekezea, huku mwingine akizunguka nyuma na kumvuta mikono yake yote miwili kwa nyuma, akifunga kwa pingu za plastiki ambazo hutumiwa na majasusi. Ikazunguka mikono yake na ikavutwa kwa umakini kumbana. Majina zaidi yatafanyika ukifika Marekani. Mimi sina mengi zaidi Mr. Michael, na hata Agent Kai pia ameshanijulisha hana la kuongea nawe zaidi. Alichokuwa amefanya yeye ni kugundua tu siri ambayo ulikuwa ukiificha muda mrefu sana. Ukitufanyia ujinga kisirisiri na kutumiza wa Marekani tukijua kwamba ni mwenzetu, kumbe si mwenzetu. Agent Kai amemwambiaje? Nini unachoongea kwa kubwa wangu? Akapayuka kwa sauti kubwa sana. Mpuzi mkubwa, kama nataka kujua mengi utayajua huko huko, na wale walioweza kubadilika kutoka kwa mzalendo wa Marekani hadi kuwafanyia kazi wao hawataweza kukutumia tena, maana ulizani kwamba unajificha muda mrefu ukiwasaliti wa Marekani waliokusomesha kwa kodi zao. Hapo Mr. Michael akaelewa kipi ambacho kinaongelewa, akameinamisha kichwa chini, akaona kwamba asiendelee kuuliza chochote kile, acha ajione huko kwa Marekani. Sawa, acha ninyamaze tu, maana nyote mmenigeuka kwa sababu nilikuwa nimeficha juu ya ukaribu wangu na Mr. Logan, lakini sikuwa nikijua lote lile kabla ya siku mbili zilizopita. It is too late, mwisho wa ubaya ushaanza kufika. Kila aliyefanya ubaya atapatwa na mshangao mkubwa sana. Siku zote Agent Kai Hamisi hajawahi kushindwa kuchimbua pale anapokuwa amekabidhiwa kitu kuchimbua, huwaga haachi matawi wala mizizi. Wote mtakula malipo yenu. Sawa, tutaona kama itakuwa hivyo utakavyo wewe. Nitajitahidi kujielezea tu vizuri na naamini kwamba watanielewa. Sijawahi kuwa msaliti kwa nchi yangu zaidi ya miaka 25. Nafanya kazi kwa weledi mkubwa sana kwa uaminifu. Kapteni, naomba usipumbazike na haya ya Logan anayochunguza Agent Kai. Ukweli nalitambua kosa langu na najutia kwa nini sikutoa taarifa zake baada tu ya kuniambia alichokuwa ameniambia pale Batu Caves. Na ndio maana nikasema kwamba umechelewa. Ulikuwa na nafasi ya kuweza kufunika kazi yako ya kuwa ni jasusi wa Secret Intelligence Service ya Ujerumani. Laiti kama ungeweza kufikisha habari alizokuwa amekuambia Logan muda huu, ingelikuwa niko Marekani na tulisharudisha faraja kwa jamii ya Wamarekani waliokuwa wameguswa na upoteaji wa wapendwa wao. Kwa sasa uende tu unapotakiwa kwenda kwa mahojiano zaidi. Soon tutamjua na huyo mjinga aliye CTU. Captain, tafadhali hebu chukueni huyu mtu, mtuachie sisi hapa tumalizie kazi ijayo. Mtumie taarifa chifu ya nini ambacho kinachoendelea kama nilivyokuwa nimekueleza kwenye message. Muda unakimbia, acha tukimbizane nao. Agent Kai akawa ameongea huku akiwa anasisitiza kwa vitendo. Sawa mwanangu, acha basi tuondoke. Tunaenda moja kwa moja airport kumsindikiza Mr. Michael. Kuna ndege ya CIA itafika baada ya masaa mawili kuja kumchukua. Balozi na walinzi wake wakawa wameondoka na Mr. Michael akiwa yuko chini ya ulinzi mkali sana. Kama alivyokuwa ameeleza balozi kwamba moja kwa moja anaelekea airport ya Kuala Lumpur. Tunaelekea huko kunakoitwa Kampung Ijok. Tizameni silaha zenu zote kama ziko tayari kwa kazi inayofuata. Mr. Putra Mlamji, tunaondoka, unatupeleka huko walipo mabwana wakubwa. Naamini kwamba tutawahi kwa sababu wanatusubiri. Hivi vitu tulivyokuwa tumerudi navyo hapa kutoka kule nyumba ya nyoka, shusheni haraka sana mpeleke tu hapo ndani. Acheni sebuleni tu hapo. Haraka kama ameongea kiongozi na mpanga mipango Agent Kai, kisha kama amemvuta pembeni Damia kwa dhumuni la kuongea naye kwa siri. Eroji dadangu, najua kwamba jinsi gani kama mzazi ulivyo na hamu ya kujua familia yako inaendeleaje. Hebu naomba nivumilie mpaka asubuhi, nitakupeleka mwenyewe tu, lakini natamani nikuondoe kwenye upweke ambao naona dhahiri uko machoni mwako. Hebu Rebecca atakupeleka juu kwenye chumba chako na hautafungwa tena mikono, utakuwa huru ingawa mlango utafungwa ili usitoke. Akaanza hivyo Agent Kai huku akina Haisen wakiwa wanashusha vile vitu walivyokuwa wamechukua nyumba ya nyoka. Sawa kaka, nimekuelewa, lakini naomba nitumie simu yangu kuongea na mama anayekaa na mwanangu nijue kama mtoto anaendeleaje na kama leo alimpeleka shule. Damia kama amejibu na kufikisha ujumbe wake aliyokuwa ameona huko sawa. Sawa, simu ipo kwenye chumba ambacho nachokitumia, twende kampigie. Alimkubalia ombi lake, wakaondoka kuelekea ndani. Umeona bana. Upande mwingine wa simulizi ilikuwa ni saa 4:30, gari aina ya Lexus LX 570 ilikuwa ikipaki kwenye uwanja mpana wa nyumba ya ghorofa wenye nyasi zilizokuwa zimekatwa kwa ustadi na kufanya eneo hili kuwa la kupendeza sana, likiwa na taa zinazozunguka eneo lote lililokuwa linaanzia unapokuwa unaingia, huku kwenye jengo lenyewe kukiwa na taa hafifu.
Mr. Logan Puteli alijitokeza kutoka kwenye lango la kutokea kwenye gorofa lile. Karibuni sana comrade, akaongea Mr. Logan Puteli baada ya kufika alipokuwa amesimama gari ile. Asante sana, akajibu Comrade Park huku akishuka kutoka ndani ya gari na wengine wakafungua milango ya gari na kushuka akiwemo Bi Zahara Logan. Faraja ikatokea usoni mwa Mr. Logan Puteli baada ya kumuona mke wake, wakakumbatiana na kubusiana mashavuni kwa furaha ya kuonana. Uko poa mke wangu? Mr. Logan akamuuliza mkewe baada ya kuachana katika kumbatio. Siko salama mume wangu kwa sababu sijui kuhusu kina Trek huko nyumbani wako vipi. Ni kweli hata mwenyewe sijui kuhusu huko, na hata simu ya mlinzi wetu aliyekuwa hapo getini wakati nyumba inavamiwa hapatikani. Tunafanyaje sasa? Na kwa nini mume wangu unafanya mambo ya ajabu yenye kuhatarisha maisha yetu na furaha ya familia yetu? Tutaongelea hayo, subiri tumalize kwanza kikao na wageni wetu hapa waliokuokoa kutoka kwenye mikono ya vijana wa usalama wa taifa. Maswali yalikuwa ni magumu sana kwa Mr. Logan, haraka kama amepangua mada kwa kuhama njia kuu. Karibuni ndani jamani, Mr. Logan akasema akiwa anavuta hatua mbili walipokuwa wamesimama majasusi wakikolea wakiwa wameenea wote wanne waliongozana kuja Malaysia kwa kazi maalum. Msafara kuingia ndani ukawa umeanza, wakapanda ngazi fupi zilizokuwa zimeunganisha baraza iliyokuwa imeshikizwa na nguzo kubwa ndefu za kupendeza, kisha mlango ukafunguliwa na Ali Karimu ambaye alikuwa yupo sebuleni akiwafuatilia kupitia madirishani makubwa ya vioo. Hakuwa peke yake sebuleni, pia alikuwepo Mr. Nawaz Patrash. Karibuni. Karimu akawakaribisha na msafara ule wote kwa umeingia sebuleni. Sebule pana sana iliyokuwa imepambwa na samani za kutosha zilizo za kifahari sana kana kwamba ikulu ya mfalme. Wakolea wale kwa uzoefu wao wa kijasusi kukuta watu katika sebule ile wakiwa watu wawili tu, ilikuwa imewapa maulizo wote vichwani mwao, kwa nini wawepo watu wawili tu na Mr. Logan awe ni watatu, wakati wao kama wao walikuwa wanajua Mr. Logan ana wafuasi wengi wenye ujuzi. Hapo wakolea wale wakatawanyika, wawili wakaenda upande wa kulia na wa sebule, na upande wa kushoto wakaenda wawili, na kila mmoja alikaa kwenye sofa lake, licha ya masofa yale kuwa yanakaliwa na watu wawili kila sofa. Alikarim alikwenda akakaa sofa lililokuwa liko pembeni ya sofa ambalo bwana mkubwa Rogan alikuwa amekaa na mke wake. Maongezi yetu yanaweza kuendelea wakati mke yuko hapa, Mr. Nawaz Patrash akamuuliza Mr. Logan baada ya kukijiukimya cha sekunde 5. Haina shida, anatakiwa awepo kwa sababu sina cha kumficha sasa, anatakiwa aujue upande wangu wa pili wa shilingi uko vipi. Mr. Logan akawa ameongea kwa kitabasamu. Sawa, tunaweza tukaendelea, akaongea tena Mr. Nawaz Patrash. Kwa mlipaki habari zenu kwa ujumla. Akaanzisha mazungumzo ya jumla iliyokuwa amewafanya wawepo pale kwa muda huo. Hali ya nchi yenu haiko sawa, nafikiri kwamba tumekuja wote hapa kutizama kile ambacho tumetumwa na kiongozi wetu wa idara ya ujasusi Jenerali Ri Choi Sik. Kwa maelekezo yake kuna pesa ambayo imebakia katika kumalizana sisi na nyie. Tulichofanya, tumemtanguliza mtu ambaye ana pesa yenu kule ambako ndege yetu itatua kuja kuchukua watu tunaowahitaji kwa udi na uvumba kwa ajili ya kutusaidia katika mambo mengi yale ambayo tunayokinzana na serikali ya Marekani, yakiweza kuwa sawa kwa shinikizo la sisi kwa tunawashikilia watu wao muhimu. Serikali yetu inaona kuna ucheleweshaji wa mambo unaosababishwa na uwezo mdogo wa kuweka mambo sawa. Naamini sasa mtakuwa mmeelewa kwa nini tumewahi kufika hapa, hasa Mr. Logan. Utakuwa umepata jibu la moja kwa moja la lile swali lako la njia ya barua pepe ulikuwa umemuuliza Jenerali Choi kuwa kwa nini tulikuwa tumefika mapema tena bila taarifa. Ukawa umeingiwa na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi juu ya kila kitu kwa sababu malipo yenu yako vile vile. Swali letu kwenu nyie, mmejipangaje katika njia ya kuweza kukimbia serikali yenu mkiwa na mateka tunawahitaji? Akaongea Comrade Paki kwa kirefu akiwa anatoa maelekezo ambayo kwa ufupi yalikuwa na majibu ya maswali mengi ya kiwasiwasi aliyokuwa nayo Mr. Logan na hata wenzake wawili waliokuwa nao pale sebuleni wakionekanika dhahiri na waliojificha sehemu ya kificho akisikiliza yote kwa umakini sana. Nashukuru sana kwa maelekezo yako yaliyotufungua mambo ambayo tulikuwa hatuyajui. Sikuwa najua kumbe mna haraka sana juu ya mateka wetu kufika nchini kwenu. Huyo mtu ambaye ameshika pesa na tusubiria Borneo au? Akaongea kwa kuuliza swali bila hata kujibu swali la msingi alilokuwa ameulizwa. Hiyo tuachie sisi Mr. Logan. Unachotakiwa kujua yupo eneo husika kama ujuavyo sisi Borneo watu wetu walikuwa wanaishi huko, hivyo bado anaweza akafika popote pale na akawa safi na pesa zikawa safi kabisa mpaka mtakapokabidhiwa. Shida ni nyie kutufikishia watu wetu. Okay, sita mipango ambayo tunaweka sawa hapa. Usiku huu tunatakiwa lazima tuondoke, na ndio maana kambi yetu imekuja huko ambako wengi hawajui kama nina makazi huku mpaka wafuatilie mamlaka ya nyumba ya jiji watakuwa wamechelewa na tutakuwa tushaondoka.
Amsijamini hivyo Mr. Logan, serikali yoyote duniani waga inakuwa na mkono mrefu sana. Usalama wa taifa na vyombo vingine vya dola vina hasira sana juu yenu, hasa hasa kwa mauaji yaliyokuwa yametokea nyumbani kwako tuyatekeleza sisi. Wao wanaamini watu wako ndio ambao wametekeleza shambulio lile kwa mujibu wa taarifa tulizokuwa tumezinyapia kutoka kwa watu wetu. Unatafutwa kwa mada kesi na utekaji wa raia wa Marekani pamoja na utakatishaji wa fedha unaosema kwamba ulikuwa unazipata kwa njia isiyo kwa halali kisha ukaziingiza kwenye biashara zako kuzitakatisha. Hivyo ushauri wangu, angalau tungetoka kwenye nyumba zote ambazo zinazohusiana na wewe tukakodi hata nyumba ya mtu mwingine wakati tukisubiri upenyo tunaohitaji kwa tukaondoka. Comrade akaongea kwa kirefu na kufanua kwa akili zaidi. Huko sawa comrade, lakini nina uhakika kwa sababu na ulinzi binafsi ambao nimeweka ambao unatulinda sisi mpaka tutakapokuwa tumeondoka hapa nchini. Akajibu Mr. Logan huku akiwa anaangalia saa yake mkononi. Saa ngapi mmepanga kuondoka na mtaondoka mkiwa na mwongozo na watu wangapi na mkipita kwa njia gani? Comrade akawa amezidi kumbana Mr. Logan ili wao wapate kuelewa yale wasioyajua kutoka kwake master plan. Mpaka msikilizaji, sina la ziada katika sehemu ya 6 ya msimu wa pili wa simulizi yetu tamu kweli kweli itwayo Mshangao. Watu lazima washangae. Wapo wanapanga mipango, wanasema kwamba hakuna anaweza kufika katika nyumba hii wakati tayari Putra Mlamji yuko na mtaalamu Agent Kai kwa kikosi chake wanakuja kuifanya kazi katika nyumba hii. Fikiria kama watafika hapa na kuwakuta Wakorea hawa ni watu hatari pia, wa Korea Kaskazini hawa. Majasusi waliobobea kweli kweli mpaka wakaaminiwa kutumwa kuja kumkamata Agent Kai. Lakini Agent Kai mwenyewe yuko njiani kuja katika hii nyumba. Nini kitatokea? Basi varangati na mvurugano utakotokea mahali hapa basi tutaupata kwa uzuri sana ndani ya sehemu ya 7 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Mshangao. Lazima watu washangae. Ndani ya S-Mix hapo unakuwa unaipata mpaka mwisho kabisa simulizi. Lakini pia kama unatumia iPhone check kupitia WhatsApp nambari 0677062012 ujipatie simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Tukutane katika sehemu inayofuata kwa burudani zaidi. Bye bye.